Jordan, mto Jordani ulikuwa umesimama. Mto au maji. Maji yana maana gani? Unapoota ndoto maji, maanake ni matatizo. Ukiota unaogelea bahari kubwa, maanake ni kwamba ni matatizo, ni misukosuko ya ulimwengu, misukosuko ya dunia. Kwa hivyo na hapa ndugu zetu Wayahudi, Waisraeli wakiwa wanaongozwa na mtumishi wa Mungu Yoshua, wakati wanasafiri wanakwenda katika nchi ya ahadi, ndipo walifika katika mto, wakafika katika mto wa Jordani. Sasa inabidi kwamba lazima wavuke mto, kama ilivyo wewe wenda umefika kwenye mto, unahitaji uvuke, unahitaji uvuke, unahitaji uvuke, unahitaji uvuke, unahitaji uvuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ilivyokuwa Wayahudi, kama ilivyokuwa ndugu zetu Waisraeli, wanasafiri vizuri, wako safarini, wanaondoka, wanakwenda, walifika mbele. Walipofika mbele, waliukuta mto Jordani, mto mkubwa. Sasa ndugu zetu wale, ule mto wenyewe ukasimama, ukasimama. Uliposimama ule mto, pakaonekana mahali pakavu pa kuvuka. Ndipo Yoshua alipovuka na kundi lake, alipovuka na jeshi lake. Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa. Kisha mwimbishaji kanisani unakatu nini? Lazima uimbe, lazima uimbe, ngome za Yeriko zianguke, ngome za Yeriko zianguke. Lazima uimbe. Anapoimbisha mwimbishaji lazima uimbe mpaka zile ngome za Yeriko zianguke chini. Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa. Nyosha mkono wako namna hii, sema kwa jina la Yesu, ngome za Yeriko
Ngome za Yeriko zimeanguka.
zimeanguka, Piga makofi kwa Yesu Kristo. Ngome zimeanguka, ngome za mapepo, ngome za majini, ngome za mizimu, ngome za
Amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo.
Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Basi Yoshua akiwa anatembea katika ile kazi ya Mungu, alafu akafika mbele, akakutana na mtu mmoja amekaa kama askari. Yule mtu ameshika upanga. Yoshua akastuka, lakini Yoshua alikuwa sio mwoga, alikuwa jasiri. Yoshua akasema, wewe sema, uliyesimama mbele yangu na upanga, wewe ni nani? Umetoka wapi? Tunajifunza, mwambie mwenzako kwamba mtu wa Mungu ni jasiri.
Mtu wa Mungu ni jasiri.
Sema tena, mtu wa Mungu ni jasiri.
Mtu wa Mungu ni jasiri.
Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Mtu wa Mungu ni jasiri. Joshua akasema kwamba wewe uliyesimama mbele yangu umesimama na upanga mkali, wewe u nani? Joshua hakuogopa upanga wa adui. Joshua hakuogopa panga za wachawi na washirikina. Joshua hakuogopa panga za watesi. Joshua alijua kwamba yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uwezo. Joshua hakuanza kutetemeka na kukimbia, bali Joshua alisimama kishujaa, akamuuliza kwamba wewe ni nani? Uliyesimama mbele yangu ni nani? Ni nani wewe uliyesimama mbele yangu? Hebu sema kabla sijachukua hatua ya kupiga teke katika jina la Yesu aliye hai. Akasema sema, wewe ni nani? Akasema kwamba mimi ni amiri jeshi wa Bwana, nimekuja mahali hapa kuwalinda, nimekuja mahali hapa kuwaponya, nimekuja mahali hapa kuwatetea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Napenda kwamba nikwambie, hata hapa Bonde la Baraka anakuja amiri jeshi wa Mungu na Ni za Mungu, zingine ndoto ni za mashetani. Ndio maana mtumishi wa Mungu pale Joshua akaamua kuyafua macho yake, akaamua kumwangalia vizuri yule amiri jeshi aliyekaa mbele yake na upanga, akasema wewe ni nani? Na yule amiri jeshi alikuwa na uwezo, akasema mimi ni amiri jeshi wa Bwana, nimekuja kuwasaidia. Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa. Mungu atakusaidia katika shida zako. Mungu atakusaidia katika matatizo yako. Mungu atakusaidia katika mambo yako magumu.
Amen.
Mungu atakuokoa na changamoto zote.
Amen.
Mungu atakuokoa na majaribu yote.
Amen.
Mungu atakuponya na magonjwa yote.
Amen.
Hata kama watu wanakuchukia hawakutaki, napenda kwamba nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda sana. Kwa hivyo lazima uwe na furaha, kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu. Mungu ndiye ambaye amekuumba, Mungu ndiye ambaye amekuweka duniani, na Mungu ndiye ambaye anakutunza, Mungu ndiye ambaye anakupigania. Kwa hivyo usiogope chochote, wewe simama tu na Yesu Kristo aliye hai. Bwana apewe sifa. Mshike mwenzako mkono, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie tengeneza maisha yako. Mwambie tengeneza maisha yako. Maisha ya kiroho. Uwe na maisha safi.
Na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni.
Hapo hapo. Hapa Joshua kulikuwa na vita. Kulikuwa na vita, vile vita vilikuwa vikubwa. Vilikuwa ni vita vikubwa. Wakati ule anataka kuingia Joshua katika ile nchi. Vile vita vilikuwa vikubwa. Joshua akaangalia saa, akaona usiku unaingia, bado vita vimepamba moto. Akasema hapa, mwezi simama, jua simama, ili jua lisizame, ili vita viendelee. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Joshua alijua nikiamua tu kwenda kulala, basi maadui wanaweza wakateka, maadui wanaweza kupata ushindi, wanaweza kufanya mambo ya ajabu. Joshua akasimamisha jua, Joshua akasimamisha mwezi, vita vikaanza kuendelea. Ndivyo ilivyo. Tunaposema kuomba na kukesha, tuna maana kwamba kusimamisha jua la mapepo, kusimamisha mwezi wa wachawi katika ulimwengu wa roho.